Tuko na DC wa Instagram, lakini juzi kati hapa alijaribu kidogo kwenda kudondokea kwenye ubunge, kachezea zake za mbavu na majumbe, amerudi zake Kigamboni. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko freshi?
Nipo nina furaha kubwa zaidi. Wanasema kila siku unapoamka asubuhi unamshukuru Mungu kwamba umeamka salama.
Okay.
Kwa hiyo nina furaha.
Mwijaku, umeona juzi kama sio jana, kuna video ambayo mlirekodi wewe na Stan Bakora, kama mkiigiza kile ambacho alikuwa nakisema mke alichokisema mke wa mchungaji Tony Kapola, na yeye amejibu pia kwamba kuna watu wengine hawezi kupata hela zao mpaka wadhalilike, ikaonekana kama wengine mpaka vile wajidhalilishe.
Kama mnamdhihaki Tony Kapola. Tony Kapola. Mpaka wajidhalilishe, waanguke, wavue nguo.
Na target ya na hicho alikizungumza watu wametafsiri kama amewajibu nyinyi ambacho mmekifanya.
Na mnashinda pia DM kuomba pesa.
Na mnashinda DM kuomba pesa. Waombaji machawa wakubwa ni nyinyi. Neno moja kwa Pastor Tony Kapola.
Mmoja kati ya wachungaji ambao nawaheshimu mimi ni Pastor Tony, namheshimu sana. He's good friend of me na tumeshawahi kufanya, yes, of mine, good friend of mine, na nimeshawahi kufanya naye kazi ya kazi yake moja alikuwa anafanyika pale viwanja vya Farasi.
Of mine, sio mimi.
Viwanja vya Farasi nimefanya naye kazi. Kwa hiyo najua nguvu yake, najua uwezo wake, na ni mtu ambaye anafikiria kabla hajazungumza. Mimi nipo kwenye upande wa entertainment, mimi ni influencer. Mimi nataka nifikishe ajenda kwa jamii. Mkeo alifikisha ujumbe kwa ukubwa, mimi nimeusofti. Ndio maana ukiangalia katika klipu yangu ile namcheka yule mtu ambaye mwenye dhana ya kubeba mtungi kupeleka kwa pasta. Mke wa Pastor Tony alipokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza swala zima la imani. Watu tumeifasiri ni kama kuchukua mtungi kuupeleka, lakini imetumika tafsida nzuri. Kama utakuwa unafuatilia vitabu vya maandiko mengi ya Biblia na misaafu, inazungumza kitu kwa inapeleka ujumbe kwa kutumia kitu. Unaposema alipuliza mtungi ukajaa gesi, ile ni dhana ya imani. Alikuwa anatufundisha kuwa na imani. Ndio maana mimi clip yangu ya pili nilikuwa namwambia Stani, huna imani. Nimwambia Stani, huna imani. Kwa hiyo kama yeye atakuwa ameijibu, labda amejibu kwa watu wengine, sio mimi. Mimi kwa sababu dhana yangu ni
Mbona kama Mwijaku umebadilika hivi? Yaani kama
si ndio nakwambia mimi nilichokirekodi.
ulipigiwa simu nini?
Sijapigiwa simu kwa sababu mimi nikwambie kwanza, lile kwangu ni tangazo. Usije ukafikia mimi nimemjibu Pastor Tony. Lile ni tangazo la Orex kwangu. Kama utakuwa umefuatilia clip yangu ya kwanza na ya pili, unaona mtungi na uonyesha. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa kwenye business, kufikisha ujumbe wangu kwenye business, lakini nilikuwa najaribu kurahisisha alichokuwa nakipeleka. Hilo la kwanza. La pili, kama Pastor Tony atakuwa amejibu hayo mnasijaona, kama atakuwa amejibu hayo, anapaswa kutuomba radhi, kwa sababu yeye ni miongoni anatumia brandi zetu kufikisha ujumbe wake akiwa na shughuli zake. Kama atakuwa amejibu kwa hivyo mliosema, kama kajibu hivyo, naomba nimwambie hizo brandi ambazo anazisema yeye ni brandi ambazo zinadhalilika.
Kajibu kwa video na ushahidi.
Hizo ndio brandi yeye anaiziomba kukiwa na shughuli yake kwenda kufikisha ujumbe. Alikuwa na kazi pale viwanja vya Farasi. Mmoja kati ya watu ambao aliomba nifanye nao kazi ni mimi hapa. Kwa hiyo kama atakuwa amejibu na amekusudia kunijibu mimi, naweza nikamwambia anapaswa kuomba radhi kupitia madhabahu alosimama, kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza kutumia brand ya Mwijaku kufikisha ujumbe wa shughuli zake anazozifanya.
Okay.
Ndio maana nimeposti picha nikiwa naye tukiwa viwanja vya Farasi, kama utakuwa umepita kwenye kurasa yangu, na nitaposti nyingine tena wakati tunafanya conversation, maudhui anachokifanya pale nikifikisha kwa hadhira.
Leo asubuhi eh? Yeah, sure.
Aliitumia brand ya Mwijaku. Kwa hiyo kama atakuwa ameitukana brand ya Mwijaku, anapaswa asimame pale pale kwenye yale madhabahu kuomba radhi.
Kwa nini unahisi watu wengi?
Hilo la kwanza.
La pili.
Tulia basi kwanza, hilo la kwanza. La pili, unapozungumza tafsida kuweza kuiperpetuate ujumbe fulani uliotoka sehemu fulani, mimi nilikuwa na urahisisha ujumbe kwenda kufikia hadhira. Sio hadhira yote inaelewa maudhui yalotolewa na mkewe pale juu. In real life, katika maisha yetu ya kawaida, huwezi kupuliza mtungi ukajaa gesi. Kwa maisha ya kawaida.
Sasa imani?
Nakuja ndio maana, yes, ndio maana nasema pale dhana alikuwa anaifundisha ni watu kuwa na imani. Nielewe, alikuwa anafundisha watu kuwa na imani. Vijana wengi hatuna imani. Unaposema huna imani, yani you don't trust, kwa sababu mimi naweza nikajaza mtungi kwa riziki ambayo Mungu amenipa kwa njia nyingine. Mfano, kupuliza ni dhana, tafsida imetumika.
Yeye anasema alipuliza.
Unaposema kupuliza, maana ni Mungu amekuwezesha katika mifuko yako kupata pesa, sio dhana ya kupuliza.
Hapana.
Nakataa, huwezi.
Hakuwa na maana hiyo.
Hata Yesu Kristo alivyokuwa anaongea na wanafunzi wake, Na kuwapa mkate. Kumbuka wakati wanakula mkate, mkate ulikuwa mdogo lakini walishiba watu wote. Unajua dhana ilitoka wapi? Dhana ya kuwalisha imani kuwa hichi nilichokupa riziki, kwa riziki kidogo kilichopata kwa Mungu kiridhie, utashiba. Leo wewe ukila chakula kidogo ukiridhika kwa kidogo ulichokuwa nacho unashiba ushiba.
Kwa hiyo ya kupuliza mtungi ni uongo.
Ni dhana, huwezi kuwa physically. Nikasema nichukue mtumgi niupulize, ila nikiwa na imani na Mungu mtungi wa gesi utajaa kwa njia nyingine.
Sasa Mwijaku, ukiangalia ile video the way ambavyo ameitafasiri baada ya kauli ya mke wake, alikuwa anamaanisha ni alipuliza
Ndio. Yeah, ndio maana huwezi kupuliza. Nisikize kwanza, dhana iliyokuwepo hapa sio ya kupuliza, dhana ni ya kutengeneza imani. Na anibishie kama alikuwa hajengi dhana ya imani, alikuwa anajenga dhana watu kuwa na imani, kuamini.
na
Yaani mimi nitaamini, naamini Mungu ili pulizo atalipasua, lakini Mungu ataleta jua, pulizo litapasuka. Maanake ni imani yangu, sio mimi niseme pulizo pasuka, pulizo pasuka. Hapana, kitu kama hicho.
Mwijaku.
Ukiniambia anatengeneza. Nimewaita hapa. Kwa nini nimewaita hapa mbele ya mkurugenzi? Kwenye maisha ya mkurugenzi kuna kitu kinaitwa consistency. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa consistency. Yaani maisha lazima yawe na consistency. Yaani haushuki, unaendelea kupanda, haushuki. Yaani wewe unakuwa unapiga hatua, consistency. Naweza nikasema nyinyi ndio mnafanya Tilisho tuendelee kuwa bora zaidi. Jipigieni makofi. Wakati niko na mkurugenzi nani nilimwambia tunakwenda kuzindua mabasi mapya, lakini moja kati ya kitu ambacho unakiuza, unajua na mabasi mazuri, unachokiuza wewe hauzi haya mabasi ni ya kwako, unauza huduma, na huduma tajiri hutoi wewe. Wewe kutoka kwenye shughuli zako nyingine kuhakikisha mabasi yamefika na nini, wanaotoa huduma, wanaoiuza huduma ya kwako wewe ni hawa hapa. Jipigeni makofi. Madereva wako wapi? Hawa hapa. Tazama dress code ya madereva. Tazama dress code ya madereva. Tazama dress code ya madereva. Imagine umetoka zako kwenye gorofa la bilioni 1.3. Nimepiga suti yangu ya Armando, alafu nakutana na dereva huyu mtanashati anakuambia welcome on board. Alafu njoo hapa dada, njoo, njoo. Look at this beautiful one. Unakutana na customer care huyu hapa anakuambia tunatokea Dar es Salaam tunaelekea Kilimanjaro, tutatumia masaa 12 au masaa 8 kutoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro. Katikati ya safari yetu utapata vinywaji, alafu unapata smile ya mtoto mzuri kama huyu. Wewe ni Mpogolo eh? Mchaga. Nilijua. Nilijua. I know it. I knew it. Mimi najua hakuna mwanamchaga ambaye uko vizuri na uko single, uko single. Dada, nimekuuliza uko single? Usiniambie umeingia kwenye mahusiano, sitaki kusikia hicho kitu. Are you single? Hajakuoa, najua unaogopa tu. Wewe nijibu. Kwa sababu akikuoa ndo utaconfirm. Kwani umeolewa? Sasa sema msingle kwa sababu huna uhakika na yeye. Huna uhakika. Mimi nilichokipenda nilikuwa nimewaita hapa. Hapa nipo na driver, hapa nipo na dada ambaye anatoa huduma kwenye Tilisho. Look at her kuanzia juu mpaka chini. Look at her. Alafu imagine umetoka zako kwenye gorofa la bilioni 1.3. Alafu unaambiwa unatakiwa uende Kilimanjaro. Tilisho nikwambie, nyinyi mmekuwa mkitoa huduma nzuri sana. Jipigeni makofi kwanza. Sasa boss Tilisho, kabla tujaanza kitu chochote, mimi na competition na hapa nina hela natoa kwa wafanyakazi na dereva. Kabla tujaanza kuzungumza, hizi nina hela za kwangu natoa. Na kuuliza swali dogo, alafu ukilijibu, nyinyi wafanyakazi wa basi. Swali dogo ukilijibu unaokota. Naanza kwa dereva. Dereva, madereva wawili naomba hapa. Yes, na wewe njoo hapa. Simple, wala usisimame hapo, tuangalie hivi. Simama hapa. Hapa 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 hapa, simama. Tuangalie hivi. Yes, unaitwa dereva nani? Nani? Haji Salum, mtu wa maana kabisa. Unaitwa nani? Haya. Kutoka Dar es Salaam mpaka Rombo kuna kilomita ngapi? Mtu mmoja Google tupate ushahidi. Kutoka Dar es Salaam mpaka Rombo kasema 530. Tuna Google tunapata ushahidi hapa. Akipatia amelamba milioni. Sineka kidogo mimi. Kakosa Sio dhambi. Endelea kusubiria, kuna swali lingine. Yes, umesema unaitwa nani? Chale Mbulo Moshi, mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Gari za Tilisho VVIP ambazo zinatoka safari yake kutoka Dar es Salaam kwenda moja kwa moja mpaka Arusha au Moshi. Tunapotoka Dar es Salaam, kabla hujaambiwa uondoke, kitu kikubwa unatakiwa kufanya kwa abiria yako kuhakikisha ndani, kitu gani cha msingi? Kaondoka na hela. Kaondoka na hela. Sasa nataka niulize, huwa kweli anasimamia? Anasimamia hicho? Anasimamia? Mshindi wangu wa kwanza, simama hapa. Hela hii, hela za kwako. Kwa sababu washindi na wanagawana.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.